Msemaji, tuambie kuelekea mchezo wenu dhidi ya KenGold pale, timu imeshaanza, inaanza safari hapa masaa dakika chache kuanzia hivi sasa. Tuambie namna ambavyo unaenda Mbeya, lakini pia zungumza na Wambeya ambao wanakusubiri hivi sasa.
Sio wa Mbeya, zungumza na wana Mbeya.
Wana Mbeya.
Hapo sawa. Yes, tunafahamu huu utakuwa mwendelezo wa ligi kuu ya NBC na tumetoka kwenye kufuzu hapa CAF Champions League kwenye hatua ya makundi. Tunafahamu watu watakuwa wana matarajio makubwa na klabu ya Young Africans kwa namna tulivyofanya kwenye Champions League. Kufuzu kwenye makundi kwa jumla goli 17 si jambo jepesi. Kwa hiyo matarajio pengine yatakuwa ni makubwa sana. Na nitumie fursa hii kuwaambia wanayanga, hapa kwenye ligi kuna michezo 29 imebakia. Tucheza mmoja, michezo ni 29. Ile mindset ya kwamba Yanga inatakiwa iingie kwenye ligi ipige mtu 7, ipige mtu 10, tafadhali sana naomba tuachane nayo. Hapa kwenye ligi cha muhimu ni pointi 3, kwa sababu mwisho wa siku bingwa atakayepewa taji ni yule atakayekuwa na pointi nyingi kuliko mwenzake. Sisi tukawinde hizo pointi, tupate pointi nyingi kuliko mtu yoyote yule. Kwa hiyo target namba 1 ni kupata alama 3. Magoli yakija mengi tutasema alhamdulillah, lakini namba 1 kwenye akili zetu wana Yanga tukawaze pointi 3. Licha ya kuwa tunacheza na mtu anayeshika mkia, tunacheza na mtu anayeshika wapi. Target namba 1 iwe ni pointi 3 kama Yanga. Tukipata pointi 3 tunaendelea kusogea. Sasa hivi ukiuangalia ule msimamo wa ligi, hakuna kiumbe yoyote hapa Tanzania, hakuna kiumbe yoyote hapa Afrika Mashariki na Kati, ule msimamo wa ligi kuu ya NBC unamfurahisha. Haumfurahishi mtu yoyote, kwa sababu pale namba 1 iko timu inaitwa Black Star. Sijui ni Black Star. Huwezi kwenda Tunisia huko ukawaambia wao Tanzania kuna ligi alafu Black Star wanaongoza. Lazima kuulize what is Black Star? Uanze kujielezea hii timu ya mpira ya miguu ilianzishwa, sijui ikanunuliwa hii, ikaletwa hii, msemaji wao akanunuliwa tena timu hii akaletwa huku. Maelezo yanakuwa marefu, sasa inakuwa haipendezi. Kwa hiyo naamini wana wa Tanzania na wana Yanga wanatamani timu bora ndio iwe nafasi ya kwanza, na tutafika pale inshallah. Muhimu tuanze kukusanya pointi zetu sasa hivi kuanzia Jumatano mechi dhidi ya KenGold.
Kuhusu kufunga bao nyingi, sio kwamba wananchi ni kama walishapata yale mazoea ya msimu uliopita kwamba zile 5-5 ndio wanatamani kuziona pia na msimu huu.
Ni kitu kizuri kufunga goli nyingi, lakini sio kitu ambacho unatakiwa uingie nacho kwenye mchezo. Cha kwanza unatakiwa umheshimu opponent wako. Akitokea amejichanganya unaweza ukafunga mengi, lakini namba 1 ukiingia kwenye mechi yote ya mpira wa miguu duniani, cha kwanza ni kumheshimu opponent wako. Hata huyu KenGold huyu si yuko mkiani huku, sisi tumekaa tumefanya tathmini ya mechi zao. KenGold huyu si kwamba anafungwa kwa sababu ni timu mbovu. Sometimes ni bahati wanakosa. Cheza mpira mzuri bana, anafunga goli, watu wanasawazisha, baadaye anajifunga na yeye. Kwa hiyo sometimes inatokea kwenye football bahati unakuwa unaipoteza. Kwa hiyo sisi cha kwanza cha kuwaza ni pointi 3 na tutamheshimu mpinzani. Haya magoli yakija, nimesema si jambo baya, lakini tumheshimu mpinzani, tucheze kwa nidhamu, tupate pointi 3 kwanza, alafu tuwaze mambo mengine.
Okay, labda nadhani utakuwa ni mchezo wa aina gani kwa sababu unaenda kucheza na KenGold ambayo imecheza michezo minne na haijashinda mchezo hata mmoja.
Unakwenda kuwa mchezo mgumu kwa sababu KenGold hii ndio sikukuu yao. Yaani hapa ndo wanataka waende mjini. Toka ligi imeanza hawajapata mechi ambayo Watanzania karibia milioni 30 wanataka kuiangalia. Kwa hiyo kuna wachezaji wa KenGold pengine walikuwa wanatongoza mademu huko wanawakatalia, wanataka kuwashawishi kupitia Yanga. Kwa maana mimi najua boli, kuna tuende kwa tahadhari kweli kweli, kwa tahadhari kubwa. Tupambane nao kiume. Ndio maana nikasema kutoka mwanzo tunajua wako mwisho, lakini tunawaheshimu kweli kweli na tutaingia nao kikubwa. Tucheze nao kwa tahadhari tuweze kupata matokeo mazuri. Si timu mbovu, na ule sio timu mbovu, ni timu nzuri ambayo imekosa bahati mwanzoni. Kwa hiyo hataki hiyo bahati ikaanza na sisi. Huyu muda hataki hiyo bahati ikaanza na sisi. Mngeniambia aje kuongea, kwa nini mjaniambia mpaka nimesahau? Bahati ya KenGold haitaki kuanza na sisi. Tutaka tucheze nao vizuri, tupate matokeo, turudi nyumbani kwa furaha.
Amepita hapa kocha Gamondi na kwenye mazungumzo yake amesema hajapata kabisa muda wa kujiandaa. Kwa jana leo ndio kwenye mechi. Kwa hiyo kuhusu maandalizi hata tusimuulize. Hamuoni kama viongozi pengine hii inaweza kuwa na athari kwa upande mmoja au mwingine?
Kiufundi na athari. Hapa mimi nasimama kama kiongozi, lakini nasimama pia kama mwalimu wa mpira. Timu yoyote inapokwenda kucheza mechi yoyote inahitaji maandalizi. Na maandalizi ambayo kocha anamaanisha, kwa sababu kila game ina approach yake, lazima upate muda wa kutosha kuweza kutrain team vizuri kulingana na mahitaji ya hiyo mechi. Tunaweza kucheza vizuri dhidi ya CBE, lakini mpango mechi wa KenGold ukawa tofauti. Unahitaji pia maandalizi. Kwa hiyo naamini tutakuwa na session Moja kamili kwa maana ya siku ya kesho. Leo pekee tutafika na huu mchoko wa safari, pekee tutafanya recovery session kidogo, lakini kesho ndio tutakuwa na session kamili kubwa. Sisi kama Young Africans tunaendelea kumpongeza kocha wetu wa fitness Taibi, ameendelea kuhakikisha wachezaji wetu wote wapo kwenye level nzuri ya utimamu. Kwa hiyo hata siku ya kesho inshallah naamini Master Gamondi akiipata vizuri, maelekezo mawili matatu tukiyapata pale tutafanya vizuri inshallah.
Tumemwona Shadrack Boka.
Kapita.
Mabalaa, nimemwona.
Mliweza kumzuia?
Yaani amepita spidi.
Kwa spidi sana.
Ndo Boka huyo. Unajua nyie kwenye TV watu wakiona waona kama Boka anatania. Nyie mnaweza kumhoji hivi. Mnaweza kuongozana naye hivi mnamhoji Boka.
Yaani mimi amenipita shwa.
Ndo Boka yuko hivyo. Hata sisi Avi kule inabidi ba kwenye foleni vya kutaka kwenda kula, Boka wa mwisho. Alafu automatic anakuwa wa kwanza. Bwana waini chakula, shangaa ukishafika. Huyo ndo Shadrack Boka. Ipo kama umeme yule mtu. Na ile juzi kule Zanzibar ni vile tu ule uwanja wa New Amaan Complex una chaki na una uzio. Pangekuwa panachezwa pako flat hivi, Boka ingekuwa anatokea zake Tanga Mombasa. Yaani kapiga mpira mpaka Tanga Mombasa afu anarudi. Lakini sababu kuna ukuta na Sokoine pia ukuta si upo. Basi ndio unachoweza kumzuia. Lakini si mkaamua Boka ichezwe mechi kwa mfano pale Marungu Tandika hivyo vile nyumba mtaani vile pako flat hivi. Boka anaweza kutoka pale akaenda mpaka mtaa wa pili huko. Akareceive pass ndio akarudi.
Mpaka kipawa kule.
Yes, na hata hapa siku hawa ya Tanzania siku wajaribu tu wamuache Boka alafu ndege ile inaondoka. Atawafurahisha. Yaani siku wajaribu tu Boka achelewe alafu ndege ile inataka kuanza kupaa. Alafu Boka aambiwe wai ile ndege. Mtafurahi waandishi.
Wanasemaje sasa hivi wote mpo makundi wenyewe wanasema kwamba cool.
Makundi, kuna makundi ya Champions League na makundi ya shirikisho. Kwenye Champions League huku tumefunga goli 17. Goli 17 na hakuna mchezaji wetu alionyesha mbavu zake. Yaani unafunga goli alafu unavua shati, goli lenyewe kumbe la offside, mwingine kafunga goli unaruka ruka unatupa tupa nini? Hapana. Kwenye Champions League, kapteni vipi? Umefanikisha?
Kapteni hajazungumza.
Umefanikisha? Kapteni njoo, njoo pamoja, njoo pamoja.
Kapteni hajazungumza.
Njoo usalimie kidogo waandishi, uwape neno. Wape neno. Captain wa Young Africans Dickson Job.
Kamanda.
Vipi?
Assistant captain, kamanda bado. Kamanda paka apate kombe la Afrika
Aya.
Lakini mnajivunia kutinga makundi ya magoli mengi bila kuruhusu magoli.
utamuita kamanda.
Ya, bila mashaka kwa 100% wachezaji wote tunajivunia jambo hilo, kwa sababu ukizingatia pia inatupa confidence katika hatua ambayo tunaenda kuingia. Kwa kikubwa tungependa tukuahidi wa Tanzania na wananchi kwa pamoja tushirikiane, na tunaamini tunaenda kufanya makubwa msimu huu.
Safari ile ya misimu mitatu ambayo imechukua kombe la ligi kuu leo hii inaendelea dhidi ya KenGold pale Jumatano kwenye uwanja wa Sokoine. Umejiandaaje nahodha kuelekea mchezo huu?
Kwa pamoja tumejiandaa vizuri na tunahitaji matokeo mazuri kwa sababu tumecheza mchezo mmoja tu wa ligi, lakini tupo kwenye huu tunaenda wa pili, si maana tunacheza mchezo mmoja. Kwa umuhimu ni sisi kuweza kupambana ili kuweza kurudi katika nafasi yetu ambayo sisi tumeizoea.
Na KenGold haiwatishi kwa namna yoyote ile ukilinganisha ni timu ngeni katika ligi kuu?
KenGold ni timu nzuri na pia tunawaheshimu, lakini tuna wajibu wa kwenda kupambana kupata pointi 3. Kwa hiyo sisi tumejiandaa kwa ajili ya pointi 3 na tunaahidi tunaenda kupambana kupata pointi 3.
Kule kimataifa semaji alipiga dua kwamba Mamelodi.
Hapo niachie mimi. Wai, niachie mimi.
Anamaliza yeye, anamaliza.
Hapo niachie mimi. Tunarudi kwenye kushangilia magoli. Magoli 17, hakuna mtu kaonyesha mbavu zake. Na huku Champions League shekhe, unakwenda hatua makundi kama Yanga tumepata dola 700,000. Dola laki ngapi?
7.
Ah, ndege hizi kamwacha mwenyekiti wewe. Alafu Boka si yupo? Ukiniacha Boka anaikimbiza hiyo. Nimeishia wapi? Kwenye dola 700,000. Ndio kombe pekee lina thamani ya hela nyingi. Yaani tumepata Yanga karibia bilioni 1 si point ngapi huko kwenye kucheza makundi tu kama Yanga. Lakini angalia tumecheza tumepata dola 700,000 na hakuna mtu anaonyesha mbavu. Funga magoli mazuri, unashangilia vizuri, unaendelea.
Kwani si stahili semaji?
Watu yani watu si kuma mazoea, kuzoea vitu vizuri. Unafunga goli, ndo mazoea ndugu yangu, ushamba ushamba kidogo nini na nini basi ndo huo. Unafunga goli hatua ya awali, kombe lenye kombe la watoto, unavua shati, mbavu zinaonekana namna hii, sijui mtu anaumwa nini, yule anaumwa sijui yule polio, anakimbizana kwa mashabiki. Jamani, hawajifunzi kwa Yanga. Fungeni magoli, chukua mpira tekati. Kuna hela za mama, hamjamuona Mudathi. Funga goli, chukua mpira tekati. Goli lete kati. Goli tupate hela. Wewe unafunga goli, jamani. Lakini watazoea upo kwenye makundi, watazoea huko mbele.
Ila wao wanasema mmecheza na CBE wanachuo wale.
Wao tulicheza nao kina nani? Sababu CB kachukua 6, wao ambao wao wameshahitimu chuo walikula ngapi? 7. Sasa tofauti yake kwa wapi she?
Yaani kwa wao wanasema ni kwamba nyinyi Ya kwanza kushiriki yale mashindano.
Yaani tofauti ni
Yaani pale
kwamba, sikiliza nikwambie, tofauti ni kwamba kile ni chuo cha biashara CBE na pale kuna kia chuo cha Panyarodi Msimbazi. Tofauti yao ndio hiyo tu, chuo hichi kimechukua 6, Panyarodi amechukua 7. Difference iko wapi hapo? Very simple mathematics. Waandishi hamwezi kuhoji vitu kama hivyo. Mtaweza kuhoji nini nyinyi kama hicho hamwezi kuhoji kwamba wewe ulichukua 7, wewe uko chuo gani? Hamshindi kuuliza maswali kama hayo jamani, kweli? Jamani mimi ni wa Mbeya jamani.
Mamelodi.
Tunamtaka, tushawaambia sisi tunamtaka Mamelodi kwenye makundi. Zile timu zote zilizoingia hapa zote tunaziheshimu. Lakini tukiambiwa tuchague mmoja ni Mamelodi. Na nyinyi waandishi tusaidieni kuwatagi mkiwa mna post tagini pale wajue tunawataka. Na sio utani.
Sijakawaponza.
Na mechi mbili zicheze kwao pale pale Madiba.
Utabiri wako umefeli ule ALLY Kamwe.
Utabiri upi?
Kama mtaingia wenyewe makundi.
Tumeingia wenyewe Champions League, kwani makundi yako mangapi?
Ulisema ndio makundi.
Shekhe, kundi liko moja tu la CAF Champions League. Mengine makundi yako mengine ya upatu huko yapo vikoba, makundi yako mengi. Kundi la mpira ni Champions League, tumeingia Young Africans. Unamwona mtu huko? Wewe unamwona mtu huko? Ah, sasa kundi la mpira ni CAF Champions League. Ndio tumeingia Yanga. Wewe unamwona mtu mwingine Tanzania yupo? Sio parahisi huku. Wewe unacheza kombe lote kutoka mtu wa kwanza mpaka wa mwisho hamna bingwa. Makombe ya kanuni hayo. Kwamba ameshika njoni msikae bila kazi njoni mcheze. Sisi kombe la mabingwa wanapangana, mabingwa Ethiopia, bingwa Burundi, bingwa wapi wanachezwa pale. Nitajie bingwa mmoja kwenye hilo kombe.